Jemedari Oscar amezungumza kwamba Simba hii tunaizungumza sasa hivi ambayo imecheza mechi iliyopita hawakuwepo baadhi ya wachezaji na akawataja.
Wakituprove otherwise tutazungumza.
Unakubaliana na Jeff kwamba hatua ya Simba ni hii ya makundi na kufika hatua ya robo fainali na kuchomoka pale?
Na heshima mawazo yake, na heshima mawazo yake.
Aha.
Na unajua shida moja tu mimi nayoiona ni kwamba unajua kila mtu ana target yake. Ha? Kwamba kwa mfano leo kuna vilabu hapa tukivitaja kwa majina, kuna Azam kwa mfano, wamewahi kushiriki mashindano ya kimataifa zaidi ya mara 8 kwenye mashindano haya, lakini hawajawahi kucheza hatua ya makundi.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo wao ukiwauliza watakapotaka kushiriki kwa mfano mwakani, watakuambia target yetu ni kufikia makundi. Sawa?
Ndio.
Yes. Sababu ya
Yaani mwakani kwa mfano akipata nafasi nikimuuliza yule nikimuuliza Abdulkarim Nurdin Popat ataniambia wewe hatua yao wanataka kupita ni makundi.
Zaka au Abdulkarim atakwambia sisi tunataka tucheze makundi. Wanataka kufika makundi, si ndio?
Makundi.
Manake wao kwa hapo ndio pakubwa. Sawa. Hata waliowahi kucheza makundi nikiwachukua Namungo wakipata nafasi ya kushiriki tena, ukiwauliza watakwambia sisi tunataka tucheze makundi.
Makundi.
Kwa sababu hata huko kwenye makundi walienda hawakuambua, sio alama, hata goli hawakuambua. Walifungwa nyumbani na ugenini mtawalia mechi zote.
Wala
Sawa.
Usitukumbushe machungu.
Wamewahi kucheza Young Africa kwenye mashindano haya wanaocheza Simba leo kwa maana ya Confederations Cup.
wewe bwana jemedari. Ndio.
Sawa.
Hadi.
Na naikumbuka mechi moja hapa walishinda na Waarabu, timu gani ya Kiarabu, 2-1 hapa. Sawa. Lakini nadhani walikusanya alama zisizozidi 4. Si ndio? Wakawa wa mwisho kwenye kundi. Kwanza tulicheza na wakati fulani walicheza kwenye kundi ambalo walikuwa wanacheza na timu ya Rwanda na Gor Mahia kama mnakumbuka. Sawa sawa jamani.
Ndio.
Hapa hapa miaka hapa hapa karibuni tu. Ukitoka hapo Yanga wakufika robo finali, na Yanga pia hawajawahi kuvuka zaidi hatua hiyo ya makundi kwenda eneo jingine. Ni kuweka rekodi sawa sawa hapa, Yanga ndio walikuwa timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi mwaka 98, wakati huo zikiwa timu 8 tu, na hatua ya makundi ndio ilikuwa robo finali ya moja kwa moja. Timu zilikuwa mbili zikishinda zitakwenda nusu finali. Wasije watu wakachanganya hivi vitu na mfumo wa sasa na mfumo uliotangulia. Tunauzungumzia huu wa sasa ambao Young Africa wamejitahidi kucheza na hawajawahi kutoboa. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiichukua Simba ambayo misimu mitatu minne iliyopita wamecheza group stage mara mbili na zote wamekwenda quarter final.
Quarter final.
Sawa sawa. Leo wanacheza group stage ya mashindano ya vilabu barani Afrika, lakini Confederation mara ya tatu. Wakifika quarter final, maana yake itakuwa misimu mitano wamefika quarter final tatu za vilabu barani Afrika. Hawa watu ni zaidi ya group stage, ndio nafasi yao. Ndio maana hata ukiwauliza watakuambia hivi, sisi target yetu ni nusu finali. Mtu ambaye hana mazoea yani mtu ambaye ni yeye level yake ni group stage, hawezi kuitamka nusu finali huyo, hawezi, kwa sababu hata robo hajawahi kuivuka, hata kukusanya alama 10 hajawahi.
Nusu fainali au robo fainali.
Ukimuuliza leo atakwambia bwana, mimi nitajitahidi nifike hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Labda jemedari, labda wewe ni hoja yangu hujaielewa. Kwangu mimi issue sasa hivi Simba by now, yani mimi na trust kwamba wanaweza kuimudu hatua ya makundi. Yani it's no longer breaking news. Yani sio kitu cha kushtua tena. Na ndio maana mpaka wanajiwekea hizo target ambazo hawajazitimiza, ambao ni kufika nusu finali. Kwa hivyo my point stands kwamba up until now Simba have mastered the group stage. Sawa. Lakini I can't confidently say kwamba wanakwenda nusu finali kwa sababu sijaona. Ila kwenye hatua ya makundi nina ushahidi kwamba watamudu, na hata hii watamudu.
Wakifanya hivyo.
So wanahitaji kuonyesha kitu kipya.
Kama waliweza Jeff, kama wali Jeff.
Nusu finali iliyopita wameshindwa kwa goli moja, si ndio? Lakini walicheza quarter final nyingine ya nyuma yake. Sasa hawa watu maana yake kama waliocheza nao wameweza kufika huko, maana yake Simba wamefika quarter final mbili, wakithibitisha na quarter final ya tatu, what else?
Na ndio hicho ambacho nilikuwa nataka nimwambie Jeff. Kama iliwezekana kwenye hatua ya makundi wakafanikiwa kufika hatua ya robo finali, hata kama hawakufanikiwa kuvuka mbele, lakini walifanikiwa kufika hatua ya robo finali.
Yeah, kwa sababu mi sisemi hawawezi, sijasema hawawezi.
Kwa nini isiwezekane kutoka robo finali na kuvuka mbele zaidi?
Yani the problem nyinyi mnanielewa vibaya. Sijasema hawawezi. I just need to see it. Hiki kinachoendelea sasa hivi.
Yaani Jeff, nadhani wewe sio tunakuelewa vibaya. Wewe unaisema vibaya. Yaani sio tunakuelewa vibaya kwa sababu unachokisema ni hicho hicho yani. Yaani watu wote hao wakuelewe vibaya.
Wewe uko sawa yani. Wewe umesema level ya Simba ni group stage ambayo sio kwamba umekosea kwa sababu ndio mtazamo wako na mtazamo wa sisi wengine tuliobakia.
Ni mtazamo coach, ya. Ni mtazamo, yep.
Simba ameshavuka kwenye group stage. Simba ni zaidi ya kufika group stage.
Na ndio maana jemedari
That's it.
Ila Jeff anachokisema anatamani kuiona Simba ikifanya hivyo.
alisema. Na ndio maana jemedari alisema.
Yaani kwamba ikifika sasa hatua ya
Sikiliza, huwezi ukasema level ya Simba ni group stage. Kama huo ndio mtazamo wako ni sawa. Sawa bwana. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwamba Simba ni zaidi ya group stage.
Ya group stage.
Ndio level yao waliokuwa nayo. Ndio maana leo hii ndio maana leo hii, ngoja nikwambie Jeff, unaweza ukaipima kwenye vitu vidogo sana. Leo hii Pablo huyu kocha wa Simba, timu ikifika quarter finals na ikatolewa, hakuna kitu kipi ambacho ameleta kwenye timu.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio maana
Kwanza ni quarter finals ambazo Simba amezoea na ni za Champions League. Hii ni kombe la shirikisho baada ya kushindwa kwenye Champions League.
ndio maana target.
Maana yake kitu kipi anachoweza kuleta kwa Simba ni kuanzia nusu finali. Yaani akipeleka timu nusu finali
Kwa sababu tayari group stage ameshazoeleka, robo finali ameshazoeleka.
Na nikwambie Oscar, mimi kuna siku moja Mohamed Dewji alitweet. Mimi nilimuelewa, alisema
hii ambayo amesema leo anaenda tena TikTok.
tulia bwana.
No, so
Mambo ya TikTok.
Siku moja sio leo bwana.
ametweet leo.
Mimi sizungumzi leo bwana, hebu tulia bwana.
Bwana sio leo, ni wewe Oscar.
Hiyo TikTok tu.
Wewe ndio maana umeposti mtu anapinduka sarakasi.
Alafu jemedari.
Unanipotezea muda wangu.
Jemedari, hiki ulichosema cha mwisho nataka kukiclear kidogo.
Unanipotezea muda wangu.
Utakuja baadaye.
Ulishaambiwa wewe.
Utakilia baadaye.
Utakuja baadaye.
Kwamba yule sio wewe.
Hapa kabla
Utakuja
Yule sio
haijapoa.
baadaye.
wewe.
Bwana, twendeni pole pole.
Wewe
Wewe unanipotezea muda wangu bwana.
Yule wewe.
Chochote kile ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa jina langu ambacho hakiko kwenye official page ya kwangu, sihusiki nacho.
Sio cha Oscar.
Kwa hiyo sarakasi sio yako.
Ameiweka vizuri. Hiyo ya sarakasi sio wewe, mtu anabinukaje vile?
Post tu, usione sio wajinga bana.
Hapo uwanja gani ule? Mtu kabinuka kama sio kitu gani?
Usione sio wajinga. Wewe unaposti mtu apinuka sarakasi vile hapo hapo anataka kutukatalia.
Wewe bwana usitufanye watoto wadogo bwana sisi.
Hebu tulia bana. Mohamed alitweet akasema baada ya kutolewa na Galaxy wale ulikaa muda hivi wakaenda wakacheza huku kwenye hatua hiyo wakashinda, lakini siku moja akatweet akasema yani mpaka siku hiyo, akamaanisha mpaka leo bado anasikia I feel the pain ya kutolewa kwenye Champions League.
Ndio.
You see that?
Kabisa.
Yani Simba yeye Mohamed anavyo feel na ndivyo wanavyo feel Simba wengi kwamba wao kwanza wali deserve kwenda kwenye group stage ya Champions League and above.
Ndio.
Si ndio? Ndio maana leo hata alipokuja kocha huyu walimwambia target yetu sisi kwa level hii ya chini tuliopo ni nusu finali. Maana yake kama anavyosema Oscar, there is no new story kwenye quarter final. Sio? Sasa kama mtu tayari ambaye ana feel quarter final is not a new story
Ndio.
It's not a story.
kwake, huyu hawezi kuwa level yake yeye ni group stage. Haiwezekani. Mtu ambaye hajawahi kufika quarter final, mtu yes.
Kiungo. Jeme. Ngoja kiungo.